Filamu ya Cast Away iliyoongozwa na Robert Zemeckis na kuchezwa na Tom Hanks ni moja ya filamu zinazogusa moyo kuhusu uvumilivu wa mwanadamu, hitaji la kuwa na mtu umpendaye, thamani ya maisha na mapambano ya kuendelea kuishi. Ingawa watu wengi huihusisha na urafiki wa Chuck Noland na mpira wa volleyball unaoitwa Wilson. Katika filamu, Tom Hanks anaigiza kama Chuck Noland, mfanyakazi wa FedEx anayesafiri mara kwa mara kwa ajili ya kazi. Lakini safari yake inakatishwa ghafla pale ambapo ndege yao inapopata ajali na kuanguka baharini. Chuck anapelekwa ufukweni kwenye kisiwa kisicho na watu, ambapo anapaswa kujifunza kuishi kwa kutumia rasilimali chache zinazopatikana, zikiwemo vifurushi vya FedEx vinavyopelekwa na mawimbi. Anaishi peke yake kwa miaka 4, kila siku ikiwa ni mapambano ya kujikimu. Mwisho wa Castaway hauhusu tu jinsi Chuck alivyosalia hai kisiwani, bali unazingatia maisha yake baada ya kurejea nyumbani. Kitu kikubwa zaidi ni uhusiano wake na Kelly, mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa msukumo wake mkuu wa kuendelea kupigania maisha yake. Lakini anaporudi anakuta Kelly ameolewa na ana maisha yake mapya. Filamu ya Castaway inaanza mwaka 1995 ambako Chuck Noland anaachana kwa muda na mpenzi wake Kelly wakati wa chakula cha Christmas ili kushughulikia dharura ya kazi. Kabla ya kuondoka, Kelly anampa saa ya mfukoni ya babu yake ambaye ina picha yake ndani. Chuck pia anampa zawadi ya kisanduku ili afungue siku ya mkesha wa mwaka mpya, akitarajia kurudi nyumbani kwa wakati huo. Hata hivyo, mpango huo unavurugwa pale ndege anayopanda inapoanguka baharini na Chuck anajikuta kwenye kisiwa kisicho na watu. Akiwa peke yake, anapata vifurushi vya FedEx vilivyooshwa na mawimbi ufukweni pamoja na mwili wa rubani wa ndege hiyo. Mwanzoni anaamua kutofungua paketi hizo kwa heshima ya wale waliokusudiwa kupokea mizigo hiyo, lakini anapojeruhiwa mguuni kwenye mwamba wa matumbawe alipokuwa akijaribu kufikia meli iliyokuwa mbali, anatambua kuwa nafasi ya kuokolewa ni ndogo sana. Hatimaye anafungua vifurushi hivyo kutafuta vitu vya kumsaidia kuishi. Ingawa Chuck anatafuta njia za kuishi, changamoto yake kubwa ni upweke. Wakati mmoja anapojeruhi mkono wake akijaribu kuwasha moto, anautupa mpira wa volleyball kwa hasira, lakini baada ya damu yake kubaki kwenye mpira huo, anauchora uso wa binadamu na kumpa jina Wilson, akimfanya kuwa rafiki yake wa pekee. Kupitia Wilson, filamu inaonyesha umuhimu wa uhusiano wa kibinadamu hata katika hali ngumu zaidi. Kwa miaka 4, Chuck anajaribu kujikimu kwa kutumia kile alichonacho. Wakati mmoja, anang'oa jino lililokuwa likimuumiza kwa muda mrefu kwa kutumia mwamba na vyuma kwenye viatu vya kuteleza kwenye barafu. Maisha yake kisiwani ni ya mateso na upweke mkubwa hadi siku ambapo sehemu ya choo cha kubebeka inasombwa na maji na kufika kisiwani. Akitumia vipande vya mbao na vifaa vingine alivyopata, anajenga boti ndogo na kuiandaa kwa safari ya hatari ya kutafuta msaada. Anahakikisha pia anachukua kile kifurushi kimoja cha FedEx ambacho hajawahi kukifungua, kile chenye alama ya mabawa ya malaika. Akiwa baharini, Chuck anakumbana na changamoto nyingi, lakini pigo lake kubwa linakuja pale Wilson anapoanguka kutoka kwenye boti na kusombwa na mawimbi. Chuck akiwa hana nguvu za kuogelea kumfuata, analazimika kumwangalia rafiki yake wa pekee akitoweka. Hii ni mojawapo ya nyakati zenye huzuni zaidi katika filamu, ikionyesha namna ambavyo binadamu huhitaji wenzao au kampani ili kuendelea kuishi. Hatimaye Chuck anaokolewa na meli ya mizigo inayopita karibu na boti yake na kurudishwa nyumbani, ambapo anakutana na mabadiliko makubwa katika maisha yake.
Baada ya kuokolewa na meli ya mizigo, Chucky anarudi kwenye maisha ya kawaida baada ya miaka 4 akiwa kisiwani. Hamu yake kubwa ni kumwona tena mpenzi wake Kelly, ambaye alimpa motisha ya kuendelea kupambana ili kuishi. Hata hivyo, anapowasili anagundua kuwa dunia haikumsubiri. Watu walidhani amefariki na Kelly ameendelea na maisha yake. Chucky alikuwa amekwama kisiwani kimwili, lakini kiakili na kihisia alikuwa pia amekwama katika wakati wake wa nyuma. Kwa miaka 4 alihesabu kila siku akitamani kurudi kwa Kelly. Alitegemea kuwa maisha yatakuwa kama yalivyokuwa. Kwa upande wake, Kelly aliteseka kwa huzuni, akiomboleza mpenzi wake aliyepotea, lakini hatimaye alilazimika kukubali uhalisia, kuendelea na maisha yake. Chucky na Kelly wanakutana tena, lakini hali si kama alivyotarajia. Kelly tayari ameolewa na Jerry na ana familia mpya. Anafurahi kuona kwamba Chucky yuko hai, lakini pia anaeleza jinsi alivyolazimika kukubali kuwa huenda Chucky hatarudi tena. Watu wa karibu walimshawishi kuendelea na maisha na hatimaye alifanya hivyo. Katika tukio lenye hisia kali, Chucky anamrudishia Kelly saa ya babu yake na wanapigana busu la mwisho wakiwa ndani ya gari lake. Kwa muda mfupi inaonekana kama Kelly yuko tayari kuacha kila kitu na kutoroka au kwenda kuishi kwa Chucky, lakini ukweli yeye sasa ni mke wa mtu na maisha mapya. Mwisho wa Castaway unaleta hisia za huzuni na ukomavu. Chucky anarudi kwenye jamii, lakini dunia aliyokuwa akitamani haipo tena. Anaelewa kuwa hawezi kurudi nyuma na maisha yake lazima yaendelee mbele. Filamu inaonyesha kwamba muda hausimami kwa mtu yoyote, na wakati mwingine hata tunapopigania kurejesha kile tulichopoteza, hatuwezi kurudisha wakati uliopita. Mbali na mapenzi yake kwa Kelly, Chucky pia alikuwa na matumaini yaliyohusiana na kifurushi cha FedEx kilichokuwa na picha ya mabawa ya malaika. Katika miaka 4 aliyoishi kisiwani, hakuwahi kukifungua, akiona kama ni alama ya hatima yake kwamba siku moja atakipeleka kwa mmiliki wake halisi. Baada ya kugundua kuwa Kelly ameendelea na maisha yake, Chucky anaamua kuanza safari yake kwenda Texas ili kuwasilisha kifurushi hicho. Anapofika kwenye nyumba ya mwenye kifurushi, hakuna anayefungua mlango. Hivyo anaamua kuacha kifurushi pamoja na ujumbe unaosema kwamba kifurushi hiki kiliokoa maisha yangu. Baada ya kuondoka, Chucky anafika kwenye njia panda. Mwanamke mmoja anayepita kwa gari anamwelekeza barabara, na Chucky anapomtazama akiendesha gari lake, anaona picha ya mabawa ya malaika yakiwa yamechorwa nyuma ya gari lake. Hii inaashiria kuwa maisha bado yana fursa nyingi kwake. Mwisho wa filamu unamwacha mtazamaji akijiuliza, je, Chucky atafuata njia gani? Je, atajenga maisha mapya? Hilo halijibiwi, lakini ujumbe mkuu wa Castaway ni kwamba licha ya kupoteza kila kitu, maisha bado yanaendelea na kila mtu ana nafasi ya kuchagua mwendo wake mpya. Katika filamu ya Castaway hatuonyeshwi kilichokuwa ndani ya kifurushi chenye picha ya mabawa ya malaika, lakini rasimu ya awali ya maandishi ya filamu ilifichua kwamba kilichokuwemo ndani ni major mbili ya salsa ya kijani au tunasema green salsa iliyotengenezwa nyumbani. Kitu cha pili ni barua kutoka kwa mwanamke aliyejaribu kuokoa ndoa yake. Barua hiyo ilikuwa na ujumbe wa mwanamke anayeitwa Bettina kwa mume wake, akimwomba arudi nyumbani na kujaribu tena kuleta ladha katika ndoa yao. Barua hiyo ilisomeka: ulisema maisha yetu ni kama gereza, yamekuwa ya kuchosha, ya kawaida na matupu. Siwezi kueleza ni kiasi gani maneno hayo yameniumiza. Sitaki kukupoteza. Nimeambatanisha sasa ile ya kijani unayoipenda. Tumia kwenye wali wako upendao na ufikirie kuhusu nyumbani. Kisha rudi nyumbani kwangu. Tutatafuta ladha ya maisha yetu tena.
Pamoja na kupenda daima, Bettina. Kutokana na kifurushi hiki kutowasilishwa kwa wakati, inaonekana ndoa ya Bettina haikuweza kuokolewa. Hili linaashiria kwamba si uhusiano wa Chuck pekee ulioshindwa kuendelea baada ya ajali ya ndege, bali pia ndoa ya mtu mwingine ilikumbwa na hatima hiyo hiyo pia. Hata hivyo, filamu iliamua kuacha jambo hili wazi kwa mtazamaji. Badala ya kuonyesha kuwa Chuck na Bettina wangepaswa kuwa pamoja, mwisho huo ungeweza kupunguza maana ya safari ya Chuck na kufanya ionekane kana kwamba kila kitu kilichotokea kilikuwa na lengo la kumleta kwa mapenzi yake ya kweli, jambo ambalo lingeondoa athari ya ujumbe wa filamu kuhusu kujikubali na kuendelea mbele na maisha. Filamu ya Castaway inatumia alama nyingi kuwasilisha maana zake za kina, na mojawapo ya alama kuu ni mabawa ya malaika. Katika muktadha wa hadithi, malaika ni walinzi wa matumaini, lakini pia ni wajumbe, jambo linaloendana na kazi ya Chuck kama mfanyakazi wa FedEx, mtoa ujumbe wa vifurushi kwa ulimwengu. Kwa kushikilia kifurushi chenye picha ya mabawa ya malaika kwa miaka 4, Chuck alikuwa akijilinda mwenyewe na kulinda matumaini yake bila hata kutambua. Kifurushi hicho kilimpa sababu ya kuendelea kuishi na kilikuwa alama ya ahadi ya kurudi nyumbani. Kwa upande mwingine, saa ya mfukoni aliyekuwa amepewa na Kelly ikiwa na picha yake ndani ilikuwa alama ya wakati uliosimama. Sio tu kwa maana halisi kwamba saa haifanyi kazi, bali pia kama ishara ya uhusiano wake na Kelly ambao ulikuwa umekwisha, hata kama aligundua hilo baadaye. Hata jina la filamu Cast Away limebeba maana mbili. Cast away kama neno moja linamaanisha mtu aliyebaki peke yake baada ya ajali ya baharini au angani. Cast away, maneno mawili, linamaanisha kitendo cha kutupa kitu mbali. Kwa hivyo, filamu haionyeshi tu Chuck kama mtu aliyepotea kisiwani, bali pia inasimulia safari yake ya kutupa mbali maisha yake ya zamani na kukumbatia maisha mapya. Mwisho wa filamu, anapofika katika njia panda, anaachwa na chaguo: kuangalia mbele bila vizuizi kama mtu aliyepata uhuru mpya. Ni wakati wa Chuck kuchagua njia yake mwenyewe na kuruka huru kama malaika.